Coral reefs are some of the most diverse ecosystems in the world. They play a vital role in maintaining food supply and coastal protection. However, effects of global warming and human activities have resulted in the loss of over 50% of the world's coral reefs in the past 3 decades. In response to the alarming decline of coral reefs, organizations like REEFolution have come up with the innovative coral restoration techniques that aim to restore and accelerate the recovery of damaged reefs.
My name is Yvonne Muya. I am the program coordinator at REEFolution Trust, a marine conservation organization that collaborates with fishing communities from Shimoni to carry out coral reef restoration. We do this through our four pillars: research, conservation education, coral restoration, and community development.
Together with Pili Pipa Dhow Safaris and local community from the Mkwiro Beach Management Unit, REEFolution have restored 3 hectares of coral reefs in the Mkwiro Community Managed Area and trained 15 reef rangers so far. In order to foster understanding and encourage active participation in coral reef restoration, the Reef Stewardship Project, funded by Rufford Foundation, is now raising awareness and educating the local community within the area.
We were recently funded by the Rufford Foundation to carry out a project that improves the stewardship of fishing communities in Shimoni in regard to marine conservation. This project has been implemented in two main phases, and in the first phase, the trainees, who are a total of 60, got a chance to learn about our coral restoration project through being practically involved in construction of artificial reefs, having a snorkel activity to see what's happening underwater, the ecological benefit of the restoration.
Also, the project aims to advocate and encourage women to fully participate in marine conservation.
Kama leo tumefundishwa kwa class, alafu tukaingizwa kwa bahari. Ile sehemu ambazo ziko na corals zimekuwa na samaki wengi, na yenyewe pia ukiwa kwa hiyo bahari, ukiwa huko chini, huwezi fikiria kama uko ulimwenguni, utasema ni ulimwengu mwingine.
The outcomes of the project have been remarkable, promoting a better understanding of modern marine conservation and interventions among the local communities.
Wao wanapanda matumbawe kama tulivyoelezewa mwanzo, na pia nimeenda nikajionea, wanachukua ile matumbawe ambayo yameharibika haribika, wanaenda wanazihifadhi mzuri, wanazipanda, na baada ya kama miezi 6 inakuwa zimeanza kukua, na alafu wanachukua pale wanaweka sehemu nyingine.
Through this project, there has been a positive shift in awareness. Participants are eager to share their newfound knowledge with others, creating a ripple effect of change.
Matumbawe ni yalindwe. Nikienda nyumbani mimi nitawahusia ndugu, jamaa, marafiki kulinda matumbawe, kwa sababu matumbawe ndio sehemu ambayo ndio rasilimali yetu kwa ufupi.
With the guidance of a professional diving instructor, the trainees were able to access the underwater artificial reef structures with ease.
Leo nimefurahi sana kuwapeleka hapo baharini kwa sababu watu wengi tunakutana naye wanajua tunafanya hiyo kazi, lakini kusema ukweli hawajui ni nini tunaifanya. Sasa leo ndio tumepeleka hapo ndani ya maji na wameona hapo na macho yao ile kazi tumefanya.
The successful completion of the training proved fruitful, as attested by some of the participants.
Nimefurahi kwanza kwa sababu nimeona matumbawe vile ambavyo yanakuzwa katika hali ya uzuri kabisa. Kuna sehemu ambazo nimewahi kufanya kazi kudive, nimeona matumbawe ambayo yamekufa, yameharibiwa, na matumbawe ambayo nimedive hapa nimeona ni mazuri sana. So kuna uhitaji pia kufika hizo sehemu zingine ambazo matumbawe yaliharibiwa Kurejeshwa katika hali yake ya ubora kama kawaida.
Na mimi pia ilikuwa ndoto yangu siku zote naomba nifundishwe diving ama snorkeling. Kwa hiyo kwa leo nimefurahi na naomba shirika pia inichukue mimi na wenzangu ambao watakuwa tayari watufundishe snorkeling. Tuoneshe wamama wengine kama mama pia wanaweza, si wanaume peke yao.
The project began this year and it's just a one-year project. So this is our second group that is going through this workshop training. So the response from the first group and this group right now, I think is quite accepting, and the participants are happy about exactly how restoration is done, because people just know, oh, you need to restore corals, oh, you need to do this. But then now they've seen how you really do it and the effort that someone puts in and how long it takes for a coral to grow. So they respect that effort and they are really accepting, and they're also ready to participate in doing some restoration in their protected areas, like the locally managed areas, and some of them also want to join REEFolution. So for us, that's a positive remark, or it's a positive response.